Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, mapema leo hii katika kaunti ya Kisii, Gavana Simba Arati aliweza kuitwa pamoja na Mheshimiwa Osoro, wazee kutoka jamii ya Kisii pamoja na viongozi wakuu walioweza kudumu katika wadhifa mkuu katika Jamhuri ya Kenya. Waliweza kuita viongozi hao wawili waweze kumaliza tofauti zao za kisiasa, ila mtazamaji, Gavana Simba Arati aliweza kupuuzilia wito huo, huku Mheshimiwa Osoro akijitokeza katika wito ulioweza kuitishwa na wazee kutoka jamii ya Wakisii. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, mapema leo hii baada ya Mheshimiwa Osoro kufika katika mazungumzo yaliyoweza kuandaliwa kwa ajili ya kumaliza tofauti ya kisiasa iliyoko kati yake pamoja na Mheshimiwa Gavana Simba Arati. Mtazamaji, ni wazi kwamba licha ya Mheshimiwa Osoro kutoka katika chama cha United Democratic Alliance kinachoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto na viongozi wa serikali Kenya Kwanza, aliweza kuhudhuria mkutano huo, huku Mheshimiwa Simba Arati akitoka katika chama cha Orange Democratic Movement kinachoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja, kupuuzilia mbali wito huo, kuendelea kuharibu sifa na jina lake kama gavana wa kaunti ya Kisii kwa kupuuza wito alioweza kuitiwa na wazee hao wa jamii ya Wakisii. Vilevile Mheshimiwa Osoro ameweza kujishindia na kujinyakulia nafasi kubwa. Hii ni baada ya kuachiwa huru, kinyume na jinsi ambavyo iliweza kuratibiwa hapo mbeleni ataweza kukamatwa. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi kuhusiana na hatua ya hivi sasa ambayo Mheshimiwa Simba Arati ameweza kuifanya kwa kutoweza kuhudhuria mazungumzo kati yake pamoja na wazee wakuu katika jamii ya Kisii pamoja na Mheshimiwa Osoro? Je, Gavana Simba Arati aliweza kufanya jambo sahihi?